Mzozo umeibuka kati ya wapangaji na mmiliki wa nyumba moja sehemu ya Langata hapa Nairobi kufuatia ongezeko la kodi. Lakini kama George Maringa anavyoarifu, mzozo huu sasa umeendelea kusababisha fedheha kubwa kwa wapangaji hao.
Anapekua pazia yake ya sebuleni kwa masikitiko. Elisha Arasa akisalia na kumbukumbu za ukosefu utu aliyouona sikukuu ya Krismasi. Huu sio uchafu wa kawaida, bali ni maji taka yanayodaiwa kumwagwa sebuleni mwake na mwenye nyumba baada ya mvutano kufuatia nyongeza ya kodi ya nyumba. Haya yote yalianza tarehe 18 Novemba ambapo walipokea barua iliyowaagiza kuongeza kodi ya shilingi 5,000 mwezi Desemba. Jambo lililowashangaza kwani mkataba wao na mwenye nyumba haukugusia nyongeza yoyote.
Now, when we received this letter, we immediately convened a meeting the same evening of the entire estate. We discussed over the matter, and we saw that the best option would be to write him a letter, since he approached us with a letter. So we do a letter to him and to try to put some sense into him.
Elisha na wapangaji wenzake hawakumfikia mwenye nyumba na hivyo basi wakalipa kiasi cha kawaida. Lakini
Come on the 5th, which is usually the last day of paying rent, he decided to switch off electricity, which ultimately cut off the water supply.
ndipo waliamua kupata usaidizi wa kisheria kutoka kwa kamati maalum inayohusika na kodi ya nyumba. Barua hii ikimwagiza mwenye nyumba kutoongeza kodi na kurejesha huduma za maji na nguvu za umeme. Lakini tarehe 24 Desemba wahuni walikata nyaya za stima kama inavyoshuhudiwa kwenye video hii iliyorekodiwa na mpangaji mmoja. Maji yalizidi unga pale ambapo Elisha aliarifiwa kuwa nyumba yake ilivunjwa na wahusika kumwaga maji taka sebuleni ambapo wanawe wawili walikuwa.
By the time they were leaving, they said they're going to come back in the evening. Now that rubbed me the wrong way. My sons were in the house, the two children, an 8-year-old and a 13-year-old, called me and told me that the two people at our doorstep looking for me. I asked that let me talk to them, and when I talked to them, they told me that they're under instruction from the landlord that I vacate from the house immediately. I read my WhatsApp and I was shocked when I read a message that my house had been vandalized, that some people had come and broke my window, which you can actually see behind me. They broke the window and dumped in raw sewage. So the place was flooded with sewage. Imagine my kids were in the house, two kids who could not do anything at this point.
Visa kama hivi vimeshuhudiwa humu nchini huku baadhi ya Wakenya wakikariri masaibu wanayopitia mikononi mwa wenye nyumba wanamoishi, haswa kuongezwa kwa kodi. Kwa sasa Elisha Arasa na wapangaji wenzake wanatumai kuwa haki itatendeka na maisha kuendelea, kwani wanawe watarejea shuleni juma lijalo. George Maringa, KTN News.